Hivi ni kweli simu za iPhone au Samsung zinazotoka China ni feki? Ni swali ambalo linaleta ukakasi kwa baadhi ya watumiaji wa simu hizi, brand hizi kubwa. Katika akili ya watu wengi wamesha claim kwamba kila kitu kinatoka China huwa ni feki. Lakini kubwa zaidi linalozidi kuumiza akili watumiaji wa simu hizi, ziko baadhi ya bidhaa za Apple zinakuwa zinaandikwa kabisa Designed California, Assembled in China. Hapa ndipo wengi wanazidi kuamini kwamba kuna ufeki ndani. Hili swali leo twende tukaliangalia. Jamani, kuna mambo ya kibiashara ni lazima nayo pia tuyazingatie. Mambo haya yanayotokea simu kutoka China, makabila kama ya Samsung na iPhone, msingi wake mkubwa au asilimia kubwa ni sababu za kibiashara. Kabla ya kwenda kwenye hizo sababu, naomba ni tafsiri yale maneno yanayoonekana kwenye baadhi ya hizo bidhaa za Apple, kama lile neno linalosema designed in California, assembled in China. Lile neno tukilitafsiri kimaana yake limeshajitosheleza kukwambia kipi kinatokea. Designed in California maana yake mchoro au structure au kila kitu kwenye hii simu, kwenye hizi bidhaa za Apple zimedesigniwa California, lakini assembled in China, lakini zimeenda kufungwa China. Ni sawa sana kusema Wamarekani watoke na pati zao labda za pikipiki, matairi, manini manini na kila kitu, kisha waje wafungue kiwanda Tanzania. Wakifungua kiwanda Tanzania, hivi kufunguliwa kiwanda tu Tanzania tayari imeshathibitisha kwamba bidhaa inayotoka Tanzania ni feki? Si kweli. Ni kwamba wao walitoka na bidhaa zao au na vifaa vyao origi, wamekuja kufunga tu Tanzania. Kufunga vifaa Tanzania tu ndio inasababisha kuwa feki? Hakuna. Ndicho kinachotokea kwenye baadhi ya simu au bidhaa za Apple. Wanatengeneza kule mambo yote, lakini wanakuja kuzikusanya China. China kuna kampuni inaitwa Foxconn. Hii ni kampuni ambayo ni kampuni ina viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo wao wanaingia makubaliano na Apple kwa ajili ya kutengeneza hizo bidhaa, lakini hizo bidhaa zikitengenezwa zinakuwa kwenye usimamizi wa kampuni ya Apple. Hawa Foxconn wao wanasimamia zoezi la kuassemble zile bidhaa na kutengeneza baadhi ya vitu. Sio kwamba vitu vyote vinatoka California, no, lakini wao Foxconn wanapewa standard. Labda Apple waseme mimi nataka simu yenye kiwango hichi hivi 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 hivi, wanatoa specification. Foxconn wanatengeneza hizo simu au wana assemble hizo simu, lakini kwenye brand ile ile ya Apple. Kwa hiyo zikishatengenezwa hizo simu zinachukuliwa na Apple, wanakuja kuzipitia na kuwaje, wanaangalia standard zote. Narudi kule kule nyuma kwamba sababu hizi ni sababu za kibiashara. Kwa nini yafanyike haya? Kwa nini simu zisije zikusanywa China na wakati mambo yote yanatoka California? Wafanyabiashara mara nyingi wanakimbilia kupunguza gharama za uzalishaji, na ndiyo protocol ya kibiashara, upunguze gharama za uzalishaji ili upate faida kubwa. Jenga picha kwenye akili yako, kwa mfano kwamba simu hizi zinazokusanywa China zingetengenezwa Marekani halafu zikaja zikaletwa China, gharama ingekuwa kiasi gani? Kuna zile gharama za bandarini za kuingiza simu tu, ingekuwa gharama nyingine mbali. Kwa hiyo kungekuwa kuna gharama za uzalishaji kule Marekani za kiwandani, lakini pia kungekuwa na gharama za bandarini. Unaona gharama kiasi gani zingekuwa. Kwa hivyo kuja kuzikusanya pale pale China inawarahisishia wao kukwepa zile baadhi ya gharama. Kwa hiyo wanazikusanya pale pale, wanauza pale pale, wanauza kwa ajili ya wateja wao wa China. Ukiangalia kwenye population, China ni watu ambao ukiweka kwenye labda tano bora za nchi duniani, na wao wana watu wengi sana. Hiyo ni sababu ya kwanza, ni kupunguza gharama za uzalishaji, wanaenda kuzalisha pale pale. Lakini nyingine ya pili ya kibiashara ni jambo la material. Yaani yale material yote ya simu yanapatikana China. Nchi zinazozalisha hayo material au wanazochimba hayo material wanaenda kuuza pale China, kwa sababu China ndiyo kitovu cha mambo electronic. Kuna mji hasa unaitwa Silicon Valley. Huo ni mji ambao ni makampuni tu ya mambo ya electronic. Kampuni kama ya Apple ije China ichukue material halafu iende Marekani ikatengeneze simu, halafu ikishatengeneza simu Marekani izilete tena China, inakuwa ni gharama mara ngapi? Ni gharama zaidi ya mara tatu. Ndio maana wanajaribu kutengeneza kiwanda pale pale kwa ajili ya kufanya hizo assemble. Kwa maelezo hayo niliyotoa, bila shaka yameshakupa kitu kwamba sio kila bidhaa au kila simu inayotoka China kwamba ni feki, na sio kwamba Samsung au iPhone zinazotoka China kwamba ni feki. Ingawaje zipo simu kutoka China kuwa ni feki, lakini sio kwenye brandi hizi kubwa ambazo zinaaminika. Na ndio maana wao wanaandika designed in Apple California, assembled in China. Malengo yao kwa kuandika disassembled, yani assembled, yani designed in Apple California, disassembled China, ili wewe wakufahamishe kwamba hata kama simu ukiikuta imetoka huko China, hiyo ni yetu, tumedesign sisi wa California Marekani, kwa sababu California Marekani tayari ameshatengeneza uaminifu, na ndio maana wanaandika hivyo ili wateja wao waaminishwe au waamini kwamba hizi simu ni kutoka kule kule California, na ndivyo ilivyo. Kwa maelezo hayo mafupi niliyotoa, bila shaka umeshapata kitu kwamba sio kwamba kila simu inayotoka China kuwa ni feki. Inawezekana kampuni iko nchi nyingine na ni kampuni ni kubwa, lakini kenda kuanzisha assemble yake China. Hata ukiangalia makampuni ya malaptop, madeli, manani, zote zipo. Hata hizi DJI, mambo ya droning, zote ziko China. Kwa maelezo hayo mafupi, bila shaka nimesha kupa darasa kwamba sio kwamba kila bidhaa au simu inayotoka China kuwa ni feki. Na ikiwa ndio kwa mara ya kwanza unaangalia channel hii, hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunapeana elimu na kujua baadhi ya mambo muhimu sana kwenye upande wa teknolojia. Usisahau kusubscribe, tukutane kipindi kinachofuata.